Na najua wataalamu wa elimu ya afya wanaendelea kufanya kazi, ni wenzetu wanaopata changamoto ya figo. Wenzetu wanaopata changamoto ya figo wameendelea kuongezeka katika siku za karibuni, na mimi naomba kutumia nafasi hii kuwaomba Watanzania tuzingatie sana elimu ya afya, kwa sababu sehemu kubwa ya maradhi haya tunayapata kwa sababu ya kutozingatia kanuni za afya, tunaathiri viungo vyetu. Profesa Janabi akisema watu wengi wanambeza, lakini anayoyasema yale ni muhimu kuliko ukisubiri uumwe ili uanze kutibiwa. Nimeona nitangulize huu usuli ili mnielewe, japokuwa wale wanaopata madhara serikali haijakaa kimya. Sasa ndugu zangu, kupitia Bohari ya Dawa, serikali inatekeleza mpango maalum wa kuongeza upatikanaji wa huduma za uchujaji wa damu. Mtu anayepata athari za figo kiasi kwamba figo inashindwa kuchuja damu vizuri, anahitaji kupata hizi huduma. Sasa tumefanya hivi ikiwa ni sehemu ya matibabu ya figo, kupunguza gharama za huduma hiyo kutokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya sita. Hadi kufikia mwezi Agosti mwaka 2025, idadi ya mashine za kuchuja damu imeongezeka kutoka mashine 60 hadi mashine 137, na hivyo kuongeza idadi ya hospitali zilizopokea mashine kutoka Bohari ya Dawa kutoka 6 za mwaka 2021 na sasa hospitali 15 za mwaka 2025. Uwekezaji huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 7.7. Na katika hospitali hizi, hospitali 11 zimeanza kutoa huduma, na ningependa nizitaje, maanake tumekuwa na changamoto pia. Watu wote wanaopata changamoto na wanahitaji kuchujwa damu, wote, kila mmoja anataka aende Muhimbili, anataka aende Muhimbili, anataka aende Muhimbili. Serikali imepanua huduma, sasa zinapatikana kwenye hospitali 11, na naomba nizitaje. Walioko Dar es Salaam pale Amana, hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa ya mkoa Amana inafanya uchujaji. Mwananyamala wanafanya uchujaji. Temeke wanafanya uchujaji. Mkoa wa Morogoro, hospitali ya mkoa pale wanafanya uchujaji. Katavi, Tumbi, Chato, Sekou Toure Mwanza, UDOM hospitali hapa Dodoma, na hospitali 4 zipo katika hatua za matengenezo. Malengo yetu ni kwamba tuendelee kupanua upatikanaji wa huduma hizi, na sasa hivi gharama tumeendelea kuzipunguza sana. Ile wanaita session moja ama uchujaji wa mara moja, sasa hivi wastani ni kama shilingi 200,000. Lakini ndugu zangu wote mtakumbuka siku miaka michache iliyopita ilikuwa kama 200,000 na kitu na 30 na kwenda juu, lakini tulikotoka kama miaka mitano iliyopita ilikuwa zaidi ya shilingi 300,000. Na niwaambie ukweli kabisa, mimi na ndugu yangu ambaye tulipokea huduma hii kwa shilingi 360,000 kwa session moja, na wakati mwingine mgonjwa anaandikiwa session 3 kwa wiki. Kwa hiyo unachukua 360,000 mara 3 ni shilingi ngapi? Huyo mgonjwa utamtibuje? Kwa hiyo ilikuwa gharama sana. Serikali inaendelea kupunguza. Sasa hivi tuko kwenye wastani wa shilingi 200,000 kuchuja mara moja. Lengo letu, mikakati tunaendelea nayo serikali kupitia MSD, tuendelee kushusha hizi gharama mpaka zifike shilingi 100,000 au chini ya hapo, na inawezekana. Kwa sababu baada ya MSD kuingia kwenye eneo hili la kuagiza hivi vifaa, tumegundua, tumepata ujuzi mbalimbali wa namna ambavyo tunaweza tukapunguza hizi gharama, na inshallah huko tunakokwenda tutafikia hatua ambayo mtu kuhitaji uchujaji wa damu haiwezi kuwa ni mahitaji ya kifo, kwa sababu itakuwa ni mahitaji ambayo watu wengi wanaweza kumudu. Usambazaji wa bidhaa za afya za kinywa. Serikali kupitia Bohari ya Dawa imesambaza bidhaa za afya ya kinywa na meno zenye thamani ya shilingi bilioni 9.8 kwa mwaka 2024/25 ikilinganishwa na bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 254.7 kwa mwaka 2021/22. Katika kipindi cha miaka minne mfululizo, bidhaa za afya ya kinywa na meno zenye thamani ya shilingi bilioni 21.5 zimesambazwa, ambapo shilingi bilioni 17.87 ni thamani ya viti vya kutolea huduma za kinywa na meno. Wote wale ambao mmeenda hospitali kutibiwa mnafahamu yale maviti yalivyo, yana mataa, yana nini na vile vikolombwezo vingi. Kwa hiyo yale ndio yana gharama kubwa. Sasa yale tumetumia kama bilioni 17.87 kuyaweka katika hospitali zetu mbalimbali yaweze kuendelea kutoa huduma. Na jitihada hizi zimewezesha kusambaza viti 647 na mashine za kisasa za mionzi za kinywa na meno 331 zenye thamani ya shilingi bilioni 4.7. Bidhaa hizi zimesambazwa katika hospitali za ngazi za mikoa na wilaya. Kwa sasa hivi kule wilayani na mikoani Mambo mtu ana shida ya jino linatafuta jitu lenye nguvu kubana na mkono. Sasa kuna vifaa vya kisasa kabisa vya kutoa huduma, na hatukimbilii kung'oa tu, lazima mtu apimwe. Wakati mwingine mtu ana maambukizi kwenye fizi. Kwa tumeimarisha huduma hizi ili Watanzania wapate huduma zilizo bora. Lakini pia usambazaji wa bidhaa za mama na mtoto. Serikali katika miaka 4 imenunua na kusambaza bidhaa za afya ya mama na mtoto kwa ajili ya kuboresha huduma katika vituo vya afya 316 na kuhakikisha vinatoa huduma za dharura za uzazi na mtoto. Bidhaa zote za afya 414 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.18 zimekwisha sambaza na kusimikwa katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Tunapozungumzia uwekezaji huu, matokeo yake ni kupunguza vifo vya mama na mtoto ambavyo kwa sasa tumefikia vifo 104 katika kila vizazi hai 100,000 ikilinganishwa na huko tulikotoka mwaka 2016-17 ambapo tulikuwa na vifo 556 katika kila vizazi hai 100,000. Vifaa hivi ni pamoja na vitanda vya watoto na wazazi, vifaa vya upasuaji, vitanda vya watoto njiti, vingine viko hapa bila shaka waandishi wa habari mmeviona, na vifaa vya uangalizi wa watoto. Ndugu zangu waandishi wa habari, niliwadokeza mwanzoni juu ya ujenzi wa viwanda. Sasa mwaka 2021 serikali ilifanya marekebisho ya sheria ya huduma za MSD kwa kuongeza jukumu la uzalishaji na kuifanya MSD kuwa na majukumu makuu manne. Kwanza, uzalishaji; pili, ununuzi; tatu, utunzaji na usambazaji wa bidhaa za afya kwenye vituo vya afya vya kutolea huduma za afya. Na katika mwaka 2023 MSD ilianzisha kampuni kabisa ili tuendane na sheria kwa ajili ya kufanya uwekezaji huo. Kampuni hii imekwisha kasimiwa jukumu la uzalishaji ili kuongeza ufanisi na tija katika ukuzaji wa viwanda vya uzalishaji wa bidhaa za afya nchini. Na ningependa kutaja baadhi ya vifaa ya viwanda vilivyosimikwa na kampuni. Kwanza ni kiwanda cha uzalishaji wa barakoa. Kiwanda hiki tumekijenga pale Dar es Salaam na kilianza mwaka 2020. Kina uwezo wa kuzalisha wastani wa barakoa milioni 6 kwa mwaka na uwekezaji umegharimu shilingi bilioni 1.37. Pili, tuna kiwanda cha kutengeneza mipira ya mikono gloves ambacho tumekijenga kule Makambako mkoani Njombe. Tumefanya uwekezaji mkubwa na mwaka 2024 sehemu kubwa ya ujenzi wa kiwanda hiki umekamilika. Kiwanda kina uwezo wa kuzalisha mipira ya mikono, yani hizo gloves, milioni 48.8 kwa mwaka na uwekezaji umegharimu shilingi bilioni 25. Hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2025 kiwanda kimezalisha jumla ya gloves milioni 5.6 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.2. Kwa tumeshaanza uzalishaji pale na kazi inaendelea. Natambua kwamba mahitaji ya gloves ni makubwa. Gloves ziko za aina nyingi, ziko hizi zinazozalishwa ambazo tumeanza pale Idofi Makambako, lakini ziko zile ambazo bado hatujaanza kuzalisha. Mtazamo wa serikali ni kwamba tuendelee kujenga uwezo. Tumeanza na hizi, baadaye tutazalisha na zingine, na pia tuendelee kuongeza uwezo wa gloves zetu tunazozihitaji ndani ya nchi zizalishwe ndani ya nchi. Kwa sasa hivi bado tuko kwenye asilimia chache, lakini lengo letu ni kwamba bidhaa kama hizi hakuna sababu ya kuzinunua kutoka nje, zitengenezwe hapa hapa nchini, na ndio tutaweza sasa kutumia zile fedha zote zinazotengwa kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vifaa tiba zikabaki ndani ya nchi. Sasa serikali tutafanya, lakini tunaomba na sekta binafsi na nyie mchangamkie fursa. Ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na miradi hii ambayo inatekelezwa moja kwa moja na serikali, tunao pia miradi ya ubia ya uzalishaji wa bidhaa za afya. Kwa sasa kampuni tanzu ya MSD ambayo inaitwa MSD Medipharm Manufacturing Company Limited imeingia makubaliano ya uwekezaji, yani joint venture, na kampuni ya Rotabiogen East Africa inayomilikiwa na Rotabiogen ya nchini Misri, na matarajio ni kujenga kiwanda cha kuzalisha dawa za maji za sindano katika eneo maalum la viwanda na uchumi la MSD, yani MSD Special Industrial Economic Zone la Zegereni, Kibaha mkoani Pwani. Aidha, majadiliano ya fursa za ubia yanaendelea na wawekezaji wa ndani na nje ya nchi walioonyesha nia ya kuwekeza katika uzalishaji wa bidhaa za afya nchini, ikiwemo uzalishaji wa bidhaa za afya za pamba katika mkoa wa Simiyu, mipira ya kiume yani condoms, na dawa za maradhi sugu ya saratani na nyingine kwa kushirikiana na Bohari ya Dawa kupitia kampuni yake Tanzu, kama nilivyosema inaitwa MSD Medipharm. Kukamilika kwa mradi huu kutasaidia nchi kupunguza uagizaji wa dawa kutoka nje ya nchi, dawa muhimu za sindano kutoka nje ya nchi, na kuongeza upatikanaji wa bidhaa na kuimarisha utoaji wa huduma za afya katika vituo vya afya nchini. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tupo hapa Dodoma kama nilivyosema, tupo hapa kwenye eneo la maghala ya MSD. Hili ni ghala la Dodoma, lakini pia kuna ghala jipya. Bila shaka mkitoka hapa mtaelekezwa hapo, mtapiga picha, mtaona tumefanya uwekezaji mkubwa, na ningependa kutumia nafasi hii sasa nieleze mradi mkubwa wa ujenzi wa maghala ya kuhifadhi dawa, kuhifadhi bidhaa za afya. Serikali ilifanya tathmini ya kuwezesha kutambua uhitaji wa miundombinu ya utunzaji wa bidhaa za dawa. Sasa tulipofanya tathmini yetu tulibaini kwamba nchi yetu ilikuwa na eneo, maana hapa tunapima kwa maeneo. Eneo tulilokuwa nalo kwa ajili ya kuhifadhi dawa na vifaa tiba ilikuwa ni mita za mraba 36,254 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 36 ya mahitaji yetu. Sababu sisi kama nchi tunahitaji mita za mraba kama 100,000 hivi ili tuweze sasa kuhifadhi dawa zetu kwa mahitaji yote tulionayo ndani ya nchi. Sasa kwa kutambua upungufu huo, Bohari ya Dawa, serikali iliagiza Bohari ya Dawa ianze mradi wa ujenzi wa maghala ambao katika utekelezaji wake tumeugawanya katika awamu tatu. Awamu ya kwanza ni ujenzi wa ghala la Dodoma na Mtwara. Sasa mpaka mwezi Juni mwaka huu 2025 tumekamilisha ujenzi wa maghala ya Mtwara na Dodoma. Hili ni ghala la Dodoma hili, lakini kuna ghala jipya liko nyuma yangu hapa, mtaoneshwa tukitoka hapa. Ujenzi wa maghala haya yenye jumla ya mita za mraba 12,000 umegharimu shilingi bilioni 42 na yanatarajiwa kukidhi uhitaji wa kuwezesha uhifadhi wa dawa na bidhaa za afya na kupunguza gharama za uendeshaji. Sasa ghala la Dodoma lina ukubwa wa mita za mraba 7,200 na limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 23.7. Ghala hili litakuwa kiungo cha maghala yaliyopo kwenye maghala kwenye kanda tano: kanda ya Mwanza, kanda ya Kagera, Tabora, Iringa na Dodoma yenyewe. Sasa waandishi wa habari msichanganye. Hapa tulipo hii ni kanda ya Dodoma, lakini kuna ghala kubwa liko nyuma yangu hapa ambalo litailisha kanda hii na kanda nyingine zilizoko Mwanza, Kagera, Tabora na Iringa. Kwa huu ni uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Sasa awamu ya pili itahusisha ujenzi wa maghala katika mikoa ya Dar es Salaam, Geita na Mwanza. Huko tunatarajia kumkabidhi rasmi mkandarasi eneo la ujenzi. Kwanza ghala la Chato katika mkoa wa Geita tutafanya mwezi huu. Ghala hili litakuwa na ukubwa wa mita za mraba 4,800 na litahudumia vituo vya kutolea huduma katika mkoa wa Kagera, Geita na baadhi ya halmashauri za mkoa wa Kigoma. Vile vile tunakamilisha maandalizi ya kuanza ujenzi wa ghala la Mwanza utakaogharimu shilingi bilioni 13. Hadi sasa tumeandaa mchoro ambao utatumika kwenye ujenzi wa ghala hilo na ukamilishaji wa hatua nyinginezo za maandalizi unaendelea. Bohari ya Dawa inatarajia kuanza ujenzi pia katika ghala la Dar es Salaam. Najua ghala lipo, lakini tunajenga ghala kubwa na la kisasa zaidi ambalo litakidhi mahitaji ya sasa. Awamu ya tatu itakuwa ni ya ujenzi wa ghala kwenye mikoa ya Ruvuma, Kunyumba kule na Iringa, kwa sababu kimkakati MSD imeyagawa haya maeneo kulingana na uhitaji. Kwa hiyo haya yote niliyoyataja, hesabu zimefanyika, utafiti umefanyika. Tukiweza kukamilisha ujenzi wa maghala kwenye maeneo haya, nchi hii inaweza isizungumze juu ya changamoto ya maghala ya dawa na vifaa tiba kwa zaidi ya miaka 20-30 ijayo, kwa sababu tutakuwa na maeneo ya kutosha. Ikifika wakati huo, tutaendelea kujenga mengine, tutaendelea kupanua na pengine inawezekana tukaanzisha vituo vingine vipya zaidi, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha huduma hizi za dawa na vifaa tiba zinapatikana jirani zaidi na wananchi, ili wananchi wapate bidhaa zikiwa katika ubora wake. Uwekezaji katika matibabu ya kibingwa unachagizwa sana na upatikanaji wa vifaa hivi. Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa inayofanywa na MSD, kazi hii inaunganishwa na Na maeneo mengine ambayo serikali imeamua kuyawekeza kwa nguvu nyingi. Moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa yakitugharimu sana sisi kama nchi ni kwenye huduma za matibabu ya kibingwa. Watanzania wenye fedha wanatumia fedha nyingi kwenda kutibiwa nje ya nchi. Wasio na fedha wanakosa matibabu, na mtu akikosa matibabu matokeo yake yanafahamika. Kwa hiyo tunapofanya mambo yote haya tunafungamanisha mkakati wetu wa kutoa huduma za kibingwa na kibobezi pamoja na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Sasa kabla sijaenda kwa kina kuangalia kwenye eneo hili la uwekezaji kwenye matibabu ya kibingwa na kibobezi, naomba kutumia fursa hii kuwapongeza MSD.